Habari, naitwa Mr. Mangula. Karibu na leo tunaangalia ramani ya nyumba ID 25326 ambayo inapatikana katika mtandao wa makazi. Actually hii ni nyumba kubwa kwa mtu yule ambaye ana familia kubwa, labda familia ya wake wawili, watatu, wanne, au mtu yule ambaye ana extended family, au kwa yule mtu anataka kujenga nyumba ya ukoo, basi ni nyumba ambayo unaweza ukaijenga. Ni nyumba ambayo ni nzuri kama inavyoonekana, ni nyumba contemporary na actually unaweza ukaja kuibadilisha baadaye kuja kuwa ghorofa kwa mtu ambaye anapenda, lakini ipo katika style yake kama inavyoonekana. Ni nyumba ambayo ni nzuri. Actually mteja wetu design nyumba alikuwa anaijenga Dubai, alikuwa anajenga Dubai. Huyu ni mtu alikuwa anajenga Dubai, huko maeneo ya Dubai. Sasa kama tulivyoiona, hapa ndio mbele ya nyumba, hapa ndio ile sehemu ya kuingilia sebleni. Sasa hii nyumba utakuja kuangalia ramani yake, nitakuja kuonesha iko tofauti sana na tulivyozoea. Lakini kama tunavyosema siku zote, nyumba ni swala zima la mtu binafsi. Mpangilio wa vyumba ni swala zima la mtu binafsi. Kwa hiyo sasa na hii nyumba ndiyo jinsi ilivyo. Kwa yule mtu ambaye ana familia kubwa, una wake wa kadhaa, basi nyumba inaweza ikakufaa. Hebu just imagine, hebu try to look, angalia hapa. Jinsi hizi kuta zilivyokaa, huu urembo, jinsi mtu anaweza kuingia. Hii ni contemporary style. Alafu huku juu ni sehemu za mapumziko. Kwa hiyo timisi ukiingia hapa kuna ngazi unapanda, unakuja huku juu unakuwa unakuja unakunywa vinywaji na familia yako. Kuna sehemu ya kubarizi huku juu imekaa vizuri kabisa. Pia kuna sehemu ya michezo huku juu, itategemea tu, ni swala zima tu la security kuangalia watoto wako. Lakini pia ni nyumba ambayo ina hadhi na ladha fulani kama unavyoiona. Ina hadhi na ladha fulani. Angalia jinsi huu urembo wa nguzo ulivyokaa na haya madirisha. Hizi ni vitofali fulani vimechongwa chongwa au ni aina fulani ya urembo wa matofali fulani. Ni nyumba ambayo ni kubwa, tutakuja kuiangalia. Kwa hiyo imependeza vizuri. Unaweza ukajenga sehemu yoyote ile pale, iwe Afrika, kama nilivyosema mtu wa kwanza tu mdesigner kwa jenga Saudi Arabia. Kwa hiyo ni nyumba ambayo inapendeza. Hapa ni mbele, angalia urembo ambao uko juu hapa kwenye veranda. Ni nyumba za contemporary hidden roof, lakini hidden roof hii actually this is a flat roof. This is a flat roof. Ni zege imepigwa hapa juu hapa. Ni zege ambayo imepigwa hapa juu. Ndio maana nikisema kwamba mwanzoni kama unaweza ukataka kujenga kama ghorofa, unaweza ukaamua ukarekebishwa kama ghorofa. Ya hapa ni mbele, Hapa ni mbele. Yaani kama unaweza kuangalia obviously msingi wake uko juu. Ni kama karibia almost karibia mita, ni kama zaidi ya mita moja msingi urefu wake. Hapa wageni unawakaribisha wanakuja, anaingia ndani kama tunavyoona hapa. Hapa ni huyu mzee mwenye nyumba anakaribisha wageni wake hapa. Yuko na hawa wake ambao sijui ni wake, anaonekana kama wake wawili wako pale. Ina maua fulani imekaa vizuri. Sasa ni swala zima wewe mwenyewe kuweza kuipangia nyumba yako ikae vizuri iweze kupendeza. Sasa kwa nyumba kama hii tuiangalie jinsi ilivyo. Kwanza nyumba kama hii, cha kwanza, tuangalie kwanza size ya kiwanja haitakiwi kupungua ngapi. Kwa nyumba kama hii kiwanja chako kisipungue mita 28 urefu na mita 26.4 upana. Na minimum kiwanja chako kisipungue square meter minimum 1106 minimum. Kwa hiyo kiwanja chako kiwe zaidi ya hapo. Kwa hiyo kama unataka, lakini kama unataka uone kiwanja ambacho kimejitosheleza cha kujiachia, basi square meter zako za kiwanja kisipungue square meter 1770. 1770. Kwa hiyo tumeweza kuiangalia jinsi nyumba ilivyo kiwanja chake. Sasa tuangalie jinsi ndani ilivyo. Sasa hii nyumba hapa mbele hapa. Hapa maki hapa ni hii ni ground floor, afu hapa ni floor pale ya juu ambayo ni sehemu ambayo tumeona sehemu ambayo wanakuja watu kucheza hapa juu, ambapo ndio hapa. Sasa tuangalie kwa hapa chini ya vyumba vilivyokaa ndani. Kwa unakuja unaingia hapa, hii ni ile veranda ambayo tulikuja kuiona ambayo ndio hii hapa. Veranda hiyo hapo. Onyesha vizuri hiyo veranda. Hii veranda hii. Yes, hii veranda ndio hii hapa. Kwa hiyo hii ni veranda, then unaingia hapa. Sasa ukisoma vizuri, kwa hii nyumba kulingana na yule mtu wa kwanza tuliyemdesignia, huu upande ni kwa ajili ya wanawake kuweza kuingilia. Kwa sababu hii ni nyumba ambayo, kumbuka Saudi Arabia, hawa ni watu ambao wana Muslim culture. Kwa upande huu ambao tumeona kwenye veranda ni women entrance, kwa wanaingilia hapa. Alafu kwa huku nyuma hii ni main entrance. Kwa hiyo main entrance ni hapa ya mlango huu hapa. Hii ndio main entrance. Hii ni main entrance, so main au sehemu tuseme ni sehemu ambapo wanaume wanaingilia ni huku nyuma. Alafu kwa huku mbele ni sehemu ambapo mlango wa kuingilia upande wa wanawake.
Lakini mwisho wa siku unaweza kuibadilisha bila unaweza kubadilisha nani matumizi ya nyumba kulingana na wewe unavyotaka, sababu vyumba vyake viko vizuri vya kujitosha. Lakini mimi nitaelezea kulingana na nini na yule mtu wa kwanza tuliweza kumwandalia. Kwa hiyo huku nyuma ni sehemu ya wanawake wanaume kuweza kuingia kwenye nyumba, na huku mbele ni sehemu ya wanawake kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye nyumba. Akishaingia hapa kuna chumba cha kwanza na chumba cha pili. Tunaweza kusema hiki chumba cha kwanza ni kwa ajili ya wanawake, chumba kwa ajili kingine kwa ajili ya wanawake. Kingine kwa ajili ya kuswalia, hiki kingine kwa ajili ya wanawake kuweza kupumzikia. Kwa hiyo ni kwa ajili ya wanawake kuswalia, kingine kwa ajili ya kuweza kupumzikia. Alafu then hapa ni sehemu tukisema ni kama bathroom au sehemu ya kunawia ni hii hapa. Hiki chumba ni sehemu kwa ajili ya kuweza kunawia. Alafu hapa ni sehemu ya kunawa mikono. Hapa kuna hizi washing basin. Alafu then kwa hiyo ni sehemu kwa ajili upande huu wa kushoto mbele ni kwa ajili ya wanawake. Then ukija hapa twende kwa nyuma kwa ajili upande wa wanaume. Kwa wanaume unajua wanaingia hapa, then hapa kuna kama kisebule fulani hivi. Hapa ni sehemu ya kunawia, alafu then hapa kuna hii ni sehemu ya kuswalia kwa ajili ya wanaume iko hapa. Alafu then baada ya hapo akija hapa kwenye mlango, hii ni dining room, sehemu dining ni sehemu ya kulia chakula iko hapa. Then unaweza ukatoka hapa. Sasa ukishatoka tumeweza kuangalia sehemu ya kiume na sehemu ya kike. Sehemu ya kiume na sehemu ya kike. Then kwa huku nyuma pia kuna mlango mwingine ambao ukiingia kwenye mlango unaweza ukapita ukaja ukatokezea ukaja kwenye corridor nyingine ambayo tunaona iko hapa. Ukatoka hapo ukaja ukafika hapa, au unaweza ukatoka hapa ukapanda juu kwenye hizi ngazi ukaja ukatokezea hapa, ambapo kwenye hizi ngazi huko juu ndio sehemu hii ambayo tunakuwa tunaiona hapa. Hii sehemu ya juu, hizi ngazi ndio hizi hapa, hizi ngazi ndizo hizi hapa. Kwa hiyo then baada ya hapo hapa kuna living room, kuna sebule ambayo iko hapa. Alafu then baada ya hapo ukija hapa, hapa kuna jiko. Unakuja hapa kuna mlango, hapa kuna jiko. Jiko liko hapa kubwa la kutosha, ni jiko kubwa, jiko kubwa. Alafu hapa kuna store. Then ukija hapa kuna corridor nyingine unaingia hapa, kuna chumba cha baba na mama ambapo kiko hapa. Kina dressing room iko hapa. Okay, hapa kuna bathroom ambayo ina jacuzzi lake na sehemu nyingine za muhimu. Hii ni bathroom. Alafu hapa kuna dressing room kwa ajili ya kuvalia. Alafu hapa ni chumbani, chumba kikubwa cha kujiachia. Yaani chumba cha kujiachia, mnacheza michezo yote huko ndani. Alafu then ukija hapa kuna chumba cha kiume hiki hapa. Yaani kina vitanda viwili vya double decker, alafu kuna meza kubwa kwa ajili ya kusomea na shughuli nyingine kwa ajili ya watoto wa kiume. Alafu kuna dressing room ya watoto wa kiume, alafu kuna choo na bafu iko hapa. Then ukija hapa kuna corridor nyingine ambayo imeingia, kuna mlango hapa. Ni unapoingia tu hapa kuna sehemu, ni sehemu ya kuvalia kwa ajili ya wanawake. Kuna tungesema hapa ni makabati kwa ya nguo kwa ajili ya wanawake. Alafu then baada ya hapo ukija hapa kuna choo. Sasa tuseme watoto wa kike hawa. Kuna choo chao hapa, alafu hapa kuna chumba pamoja na chumba chenye vitanda viwili deka, alafu pamoja na meza za kutosha. Kwa hiyo ni nyumba tungesema ina vyumba vya kulala 1, 2, 3. Ina vyumba vya kulala vitatu. Lakini kwa mtu mwingine anaweza akaja kubadilisha, itategemea na wewe mwenyewe. Hivi vyumba vingine vyote vilivyobakia 1, 2, 3. Hizi ambazo tumeona kwamba hiki ni cha mapumziko, hiki cha swala na hiki ni cha swala, unaweza ukavibadilisha vikawa ni vyumba vya kulala, kwa sababu inategemea na mtu mwenyewe ambao unataka utumie. Au ukaja ukaibadilisha wewe mwenyewe ukasema kama tulivyosema kwamba ukaangalia wewe unataka utumie vipi. Labda mfano ni nyumba ambayo unataka uitumie kwa ajili ya kaijenge kijijini, watoto wote mkiwa mkirudi kijijini, kila mtoto anakuwa na chumba chake. Kwa hiyo mnaweza mkaangalia nyumba kama hii hapa. Kwa hiyo ni nyumba ambayo imekaa kistaili tofauti, ni nyumba ambayo ni kubwa kama tulivyoiona, yenye hadhi yake. Unapojenga hii nyumba bila shaka pia hadi mfuko wako uwe vizuri, kwa sababu ni nyumba ambayo ni kubwa. Sasa tuangalie specifications za hii nyumba. Ni nyumba ambayo ina, twende moja kwa moja, ina square meter, ina urefu wa mita 23 na ina upana wa mita 29.21.9. Ina urefu wa mita 23 na upana wa mita 21.9 na ina square meter ukubwa square meter floor coverage 442. Sasa hizi square meter 442 wengine ndio mwenzangu na mimi ndio ukubwa wa kiwanja chako, au hata kiwanja chako hakifiki square meter 442. Lakini kwenye msingi inatumia tofali 4332, tofali za block za inchi 6, na kwenye kuta zinatumia tofali 12,000 za block za inchi 6. Haitumii bati, inatumia zege. Kwa hiyo ni nyumba kubwa. Kama tulivyosema hapa, kiwanja chako kisipungue mita 28 kwa mita 26. Lakini yani tu nikushauri tu kwa haraka haraka, ni vizuri kiwanja chako kwa hii nyumba ikiwa zaidi ya mita 35 kwa 35, au kama tulivyoona hapa around square mita 1770. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni kubwa lakini pia ina gharama. Sasa tuangalie makisio ya gharama. Hii nyumba imedisainiwa na Nyumba Bora, na unaweza kujenga sehemu yote ile Afrika, Popote pale duniani unaweza kujenga. Kama tumeona huyu mtu wa kwanza alikuwa anajenga Saudi Arabia. Saudi Arabia sio Dubai, ni sehemu sawa, sina uhakika sana, lakini maeneo huko Saudi Arabia huko Dubai huko. Sasa tuangalie makisio ya gharama. Makisio ya gharama ya kujenga msingi wa nyumba ni dola 16,000. Sasa dola 16,000 ni sawa na Tanzania shilingi ngapi? Hizo ni sawasawa na fedha za Kitanzania. Msingi wake unagharimu milioni 38 ndugu yangu. Kwa msingi wa hii nyumba ni milioni 38. Au Kenya shilingi ni Kenya shilingi milioni 1,700,000. Au Uganda shilingi milioni 58. Congolese franc milioni 32. Ghana cedi ni 98,000. Nigerian naira ni milioni 6,700,000. South African rand ni 240 randi. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni gharama msingi tu milioni 38. Haya, kuta ni kuta za dola 10,000. Zege ni za dola 10,000. Paa ni la dola 16,000. Sasa hapo unakuwa kujenga msingi, kuta, zege na paa, unakuwa kumaliza kujenga boma la nyumba yako. Sasa boma la hii nyumba lina gharimu ni dola 54,000. Sasa dola 54,000 ni sawa na Tanzania shilingi milioni 125. Kwa hiyo ukiwa na milioni 125 utaweza kujenga boma la hii nyumba. Sasa kumbuka hii ni just rough estimate. Dola 125 utaweza kujenga boma la milioni 125 Tanzania shilingi. Au Kenya shilingi milioni 5,900,000. Uganda shilingi milioni 191. Ghana sedi 323,000. Nigeria naira milioni 22. Kongolizi rafiki zangu ni milioni 101. Ndio utaweza kujenga boma structure ya hii nyumba. Sasa kwa unataka kukopa benki, basi mshahara wako kama tunashumu utakopa kwa muda wa miaka 15 kwa riba ya 14%, basi mshahara wako usipungue dola 1,950 ambayo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania milioni 4,500,000. Na kila mwezi utakuwa unalipa ni dola 650 ambayo ni sawasawa na shilingi milioni 1,500,000 makato yako. Na kitu kingine kwa mtu ambaye mwekezaji mjasiriamali, unaweza kusema mimi nataka nifuge ng'ombe, dairy farming, fanye dairy farming, kilimo cha ng'ombe wa maziwa kwa muda wa misimu mitano au misimu miwili, basi itabidi ufuge ng'ombe wangapi? Ng'ombe watatu kwa muda wa misimu mitatu. Hesabu zetu zinaonyesha kwamba utaweza kupata hii dola 54,000 au milioni 125. Au kama ni kilimo cha broiler, kuku wa nyama kwa muda wa misimu mitano, basi kila msimu ufuge kuku 13,000 kwa muda wa misimu mitano. Faida yake ni utaweza kupata mtaji kwa ajili ya kujenga hii nyumba. Au kwa avocado farming kwa muda wa misimu mitatu, basi kila msimu avocado ni parachichi, uwe na ekari 6 za maparachichi kwa muda wa misimu mitatu. Then utaweza kupata mtaji wa kujenga nyumba ambao tumeona ni mtaji wake ni milioni 125 kujenga boma actually unakuja imaliza. Sasa kuweza kujua makisio mengine ya gharama, je, electricity, umeme, maji, mashimo ya choo, rangi vinagharimu shilingi ngapi? Jiunge wanachama katika website yetu, angalia sehemu yote ambapo ameandika membership. Jiunge wanachama, then ukishajiunga wanachama utaweza kuona makisio ya gharama pamoja na ile ramani hapa ambayo inavyoonekana, unaweza kuona kama inavyoona mimi hapa. Jiunge wanachama ambao ni dola 5 kwa mwezi, kwa wiki, dola 10 kwa mwezi, dola 35 kwa mwaka. Lipia kwa njia ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, MTN au mobile money yote ile pale, au tumia Mastercard, Visa card au American Express. Popote pale ulipo duniani, lipia automatic kutoka kwenye wanachama na ramani yako unaweza kuipata kama tunavyoona hapa. Ramani unaipata ikiwa iko full imekamilika. Inakuwa ni kurasa around kama 10 around kurasa 15. Inakuwa ina picha, inakuwa ina ramani ya site plan, inakuwa ina foundation plan, inakuwa ina floor plan, inakuwa na furniture layout section, inakuwa na lintel, inakuwa ina pande zote, elevations zote, elevation zote mbele, nyuma, kushoto, kulia na kushoto, inakuwa ina roof plan, inakuwa ina mashimo ya choo, inakuwa ina vipimo vya madirisha na milango, kwa inakuwa na ramani ambayo iko full. Njoo kwenye website ya Makazi, lipia uweze kuipata ramani yako, lipia uweze kupata ramani yako uweze kujenga kwa uhakika na ombe kibali cha ujenzi. Na ramani yako unaipata ndani ya masaa 24 tu baada ya malipo. Kumbuka ni ramani ID 25326.
Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu kwa swali katika comment hapo chini.